Kwa majina anaitwa Mchungaji Dickson Emmanuel Masima, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole. Binafsi ninamshukuru Mungu sana na wewe mtazamaji wa Ebenezer TV, ninayo mambo machache ya kukueleza wakati huu. Kwanza nataka tu nimshukuru Mungu hata hapa nilipo ni kwa neema yake. Lakini pili, nikupe dondoo chache za huko nyuma nilikotoka na niliko sasa. Kwanza nimetoka kwenye familia ya dini, nililelewa na wazazi wangu. Mimi ni mtoto wa tano katika familia yetu, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu kwa sababu ya namna ambavyo walinilea, elimu walionisaidia, na hata hapa nilipofika ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Nilikuwa kwenye dini, nilifanya ibada zote za dini, lakini mpaka pale ambapo nilipata neema ya wokovu, nikaokoka. Baada ya kuokoka nikaanza mafundisho ya hapa na pale ya kunisaidia kukulia wokovu. Na moja ya hayo mafundisho ni kunisaidia kwanza kumjua Mungu. Nikafundishwa kuhudhuria ibada, nikafundishwa namna ya kusoma neno la Mungu, nikafundishwa maombi, nikafundishwa vitu vingi sana. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu katika mazingira kama hayo nilikutana na walimu sahihi ambao walikuwa waaminifu katika kunifundisha, walimu ambao walisimama pamoja nami na wakanielekeza njia ipasayo. Moja ya watu ambao nawashukuru sana ni watumishi wa Mungu ambao wa kanisa la Mlima wa Moto miaka hiyo Mikocheni, walikuwa sababu ya wao kufika pale ambapo nimefika leo. Kwa hiyo kwa maneno haya machache nishukuru sana na niseme asante kwa sababu tumevuka kutoka hapo na tumefika hapa ni kwa sababu tu ya ile neema ambayo Mungu ametusaidia kufika hapo. Kwa hiyo nishukuru sana na niseme tu ya kwamba katika mazingira kama hayo lazima kuna sababu ambayo imesababisha mtu kufika hapo, na mimi hiyo sababu sasa ndo nataka nikaieleze jioni ya leo kwamba, au wakati huu nieleze hiyo sababu ambayo imesababisha, na katika mazingira kama hayo hiyo sababu ndo nataka niielezee, na hiyo sababu ambayo nataka niielezee, naamini kila mmoja atakayesikia, kila mmoja atajua ya kwamba kumbe huwezi kufika mahali fulani kama hakuna sababu ambazo zinaweza kusababisha, au mtu ambaye anaweza kuwa sababu ya kusababisha wewe ufike hapo. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye napenda nimshukuru leo ni hayati Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Lwakatare. Yeye amekuwa sababu kubwa sana ya kusababisha mimi niwe hivi nilivyo leo. Kwa nini? Kwa sababu ya maono na huduma ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake, na kupitia ile huduma na mimi nikawa ndani ya ile huduma, nikajifunza mambo pale, nikajifunza utumishi pale, nikajifunza kumuelewa Mungu pale, nikajifunza maombi pale, nikajifunza kusoma neno la Mungu pale, nikajifunza mambo mengi. Na baada ya pale ninamshukuru Mungu kwamba neema yake ikaendelea kuwa ndani. Vile vipawa ambavyo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu nikaona sasa vinaanza kufanya kazi. Lakini mtu wa pili ambaye natakiwa pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili yake ni Mchungaji Florian Katunzi. Mchungaji Florian Katunzi, na yeye amekuwa sababu ya mimi kuwa hapa nilipo, kwa sababu naye amefanyika kuwa mlezi wangu wa kiroho pia. Amenifundisha mambo mengi sana, mambo ya kitumishi, amenifundisha elimu mbalimbali za kiroho na kunisaidia kufika hapa nilipo. Labda ningeeleza changamoto chache ambazo nimekutana nazo kabla sijaokoka. Kwanza, changamoto ya kwanza ambayo naweza nikaiongea kabla sijaokoka, nilikuwa muoga sana. Nilikuwa muoga, na uoga huu ni ile hali ambayo ya kuogopa labda kulogwa, kuogopa wachawi. Moja ya hizo changamoto, nilikuwa muoga sana. Nikisikia bwana unaweza ukalogwa hapa, nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa najua ukishalogwa hakuna kitu kingine kinaweza kikakusaidia. Lakini changamoto nyingine pia ni roho ya kutokushinda dhambi. Hiyo ni changamoto kwa sababu unafanya dhambi na unairudia na unairudia na unairudia. Kabla ya kuokoka, hiyo pia nayo ilikuwa changamoto, roho ya kutokushinda dhambi. Ulikuwa unafanya dhambi na dhambi inakushinda. Sio wewe unaishinda dhambi, ila dhambi inakushinda. Hiyo ndio changamoto pia ambayo Nimekutana nayo kabla sijaokoka. Lakini changamoto nyingine pia ambayo nimekutana nayo kabla sijaokoka, nilikuwa ni mtu ambaye mtu akinichokoza, yani mimi kwangu kurusha ngumi ilikuwa kitu cha kawaida kabisa. Yani wewe usinieleze jambo, yani ukinieleza jambo likiniuzi mimi basi mimi naweza nikakuachia ngumi, kama nikikuachia jino limetoka haya. Kwa hiyo nayo hiyo ni changamoto ambayo pia nilikutana nayo kabla sijaokoka. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nilikutana nayo kabla sijaokoka ni hali ambayo ya marafiki. Marafiki. Kwa sababu nilikuwa na marafiki wabaya. Marafiki wengine walikuwa marafiki wapotoshaji. Unakaa vijiweni wakati mwingine, unaenda huku na huku, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Hiyo pia ni changamoto ambayo nilikutana nayo kabla sijaokoka. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini nimeona nikueleze hizi chache ambazo zinaweza zikakusaidia na wewe pia kujua kwamba kumbe Bwana tulikotoka na tuliko Mungu ametusaidia sana. Kwa hizo pia ni changamoto ambazo nimekutana nazo kabla sijaokoka. Hivyo mpendwa msikilizaji, hiyo ndio historia yangu fupi ya kule nilikotoka. Sasa nazungumza nami, baada ya hapo nikapata elimu ya theology, nikasoma theology. Baada ya hapo, kwa kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yangu, baada ya Mungu kunipa wito, nikaona niongeze sasa, nijue namna ya kusimama vizuri na kusanyiko. Kuna namna ambayo unaweza ukawa na wito, lakini kama pia hujapata elimu ya ule wito, inaweza kukusababishia mambo ambayo si sahihi. Lakini mimi nikapata wito, lakini pia nikaenda nikaongeza elimu fulani ya kunisaidia mambo kadha katika wito nilionao. Hivyo basi nashukuru sana, nikamaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo nikaendelea na utumishi. Na hivi ninavyozungumza na wewe, mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto pale Kigamboni Geza Ulole. Namtumikia Mungu pale kama mchungaji kiongozi pale. Hakika kabisa nimeendelea kumuona Mungu akifanya mambo makubwa, na nimeshuhudia mambo makubwa kabisa ambayo kwa akili zangu za kibinadamu, kwa elimu yangu, kwa umri wangu, sijawahi kuwaza kwamba kuna siku naweza nikaona vitu vikubwa kama hivyo ambavyo Mungu amevifanya kwenye maisha yangu. Hivyo namshukuru sana Mungu. Toka sasa nimeanza huduma rasmi, huduma ya kichungaji nimeianza rasmi mwaka 2007. Mwaka 2007. Mwaka 2007 pale ndipo ambapo sasa nilianza rasmi ile ambayo niseme kwamba ndo mwanzo, nadhani ndo ulikuwa mwanzo. Na huo mwanzo nimeona Mungu akifanya mambo makubwa katika ule mwanzo ambao nilianza huduma mwaka 2007. Mwaka 2007 ndo nikaanza kumtumikia Mungu sasa. Toka hapo nimeanza kumtumikia Mungu, sijawahi kujuta. Nimeona mambo makubwa Mungu akifanya. Kutumia kinywa hiki nikitamka vitu vinatokea. Kupitia mikono hii nikiweka mikono juu ya wagonjwa. Moja ya mambo ambayo nashangaa sana ni jambo ambalo lilifanyika mwaka 2010. Mwaka 2010 nilialikwa mahali fulani kwenye semina. Hapa hapa Dar es Salaam, mahali fulani kwenye semina. Ni baada ya ile semina nikakutana na dada mmoja ambaye yeye siwezi kumtaja jina kwa sababu ya kimaadili ya kiroho. Yeye alikuwa ameathirika mwaka 2010, lakini baada ya kukaa naye na kuongea naye ofisini akaniambia kwamba ameathirika miaka 10. Maana yake aliathirika mwaka 2000, mwaka 2000. Mimi nikaja nikakutana naye mwaka 2010 kwenye huduma. Akasema, mchungaji, naomba unisaidie, tatizo hili nimelipata mwaka 2010 na nimeishi na huu ugonjwa nikitumia dawa toka mwaka 2000 na sasa ni 2010. Baada ya hapo nikakaa naye, nikaongea naye, nikamtia moyo. Mungu akanipa neno la ufunuo, nikamuombea. Baada ya wiki mbili alikuwa ana attend kuchukua dawa pale Amana. Alipokwenda pale, walipomcheki kupima tena damu yake, wakamwambia mbona hatuoni kwamba una virusi vya ukimwi. Moja ya tukio pia ambalo sitakuja kulisahau ni hilo. Kwa mara ya kwanza Mungu ameniita mwaka 2017, mwaka 2007, mwaka 2010, miaka mitatu mbele naona Mungu akitenda mambo makubwa sana, hasa hilo jambo la uponyaji kwa dada ambaye amekaa na virusi vya ukimwi toka mwaka 2000, akaja nikakutana naye mwaka 2010, na kwa neema ya Mungu nikamwombea akamponya. Tukio lingine ambalo pia sitakuja kulisahau ni la mama mmoja, yeye ambaye alikuwa na kansa. Huyu mama alikuwa na kansa ya ziwa, naye pia niliona Mungu akitumia neema ambayo iko ndani yangu na nikaona uponyaji kwa yule mama. Nilichukuliwa nikaenda nikamuombea na Mungu akamponya yule mwanamke. Kwa kweli namshukuru Mungu sana pia kwa tukio hilo. Lakini hacha matukio mengine mengi, nimeshuhudia wagonjwa wakipona, nimeshuhudia watu wakiacha uchawi, nimeshuhudia watu wakichoma uchawi, nimeshuhudia vitu vingi Mungu akifanya kwa mikono hii. Lakini kubwa zaidi ya yote, nimeshuhudia watu wengi wakimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo ndo kubwa zaidi, tukiacha uponyaji, tukiacha watu kufunguliwa na vifungo mbalimbali, ili ambalo pia nimeona kwenye huduma ambayo naifanya, watu kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nimeona wamama, nimeona wababa, nimeona vijana, nimeona mabinti wakimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo hiyo ndo historia fupi naweza kusema ya huduma. Lakini kwa sasa natumika Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole. Sasa hivi niko pale Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole. Ni wilaya mpya mpya hivi ambayo haijaanza miaka mingi pale Kigamboni. Niko pale kanisa la Mlima wa Moto liko pale Kigamboni Geza Ulole. Pale nimeona pia Mungu akitenda mambo makubwa. Nimeona matasa, watu ambao walikuwa wazai wamefungwa, na nimeona Mungu akiwapa watoto wa kike na wa kiume. Nimeona mabinti wakioana na kuolewa kwa harusi za madhabahuni. Mungu amenineemesha katika hiyo hali, na nimeshuhudia Mungu pia akifungua watu mbalimbali katika vifungo vya giza, watu wakiponywa magonjwa, watu wakifunguliwa katika vifungo vya mapepo na majini. Hakika kabisa hiyo ndio historia fupi sana ya huduma ambayo naendelea nayo pale Kigamboni. Lakini pia sasa hivi ninapozungumza tuna branch, kanisa la Mlima wa Moto Kigamboni lina branch pale Chanika. Chanika pale pia tuna branch yetu. Tuna kanisa pale. Watu wa Chanika pia mahali pale Mungu ameendelea kuonekana, Mungu ameendelea kutenda mambo makubwa, Mungu ameendelea kufungua watu. Kwa hiyo pia nikuombe pia wewe mkazi wa Kigamboni, basi karibia pale Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole, na utamuona Mungu akitenda mambo makubwa, utaona Mungu akiponya, utaona Mungu akifungua, utaona mambo makubwa kabisa ambayo Mungu ameendelea kuyafanya. Mahali ambapo Mungu ameendelea kufanya mambo makubwa sana, na watu wengi wameendelea kufunguliwa, watu wameendelea kuponywa, watu wameendelea kuwekwa huru, na tumeona Mungu akifanya mambo makubwa mno kwa macho yangu haya, kwa mikono yangu hii, kwa kinywa changu hiki ninachotamka. Nimeona Mungu akiponya wamama, nimeona Mungu akiponya wababa, nimeona matasa wakifunguliwa na wakapata watoto wa kike na wa kiume. Nimeona magonjwa sugu yakikauka pale Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole. Kwa hiyo nikualike pale Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole, fika mahali pale. Fika siku ya Jumapili, ibada zetu zinaanza kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 7:30 mchana. Mahali ambapo hakika kabisa ukifika hautajuta. Mungu ameendelea kufungua watu mbalimbali. Mungu ameendelea kuponya watu mbalimbali. Nimeona vijana Mungu akiwafungua na kuwaponya, na wakibarikiwa, wakiinuliwa, wakifanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Hivyo basi nikukaribishe mahali pale Kigamboni Mlima wa Moto. Pia nimeona watu ambao wamefungwa na vifungo vya giza. Mungu ameendelea kuwafungua, Mungu ameendelea kuwaponya. Unaona kabisa watu ambao walikuwa wamelogwa, uchawi umewakamata, vifungo vya giza vimewakamata, watu ambao mikono yao ilikuwa imefungwa mikono hii, wakishika fedha, fedha zinakimbia zenyewe, wakiweka fedha unakuta fedha hazipo. Lakini nataka nikuhakikishie, baada ya kukanyaga ile madhabahu ya Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole, tumeona kabisa Mungu akiwafungua, Mungu akiwaweka huru, Mungu akiwaponya, na uchawi kabisa umewaachia, uchawi umewakimbia kabisa. Nikualike pale Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole. Mungu atakufungua, Mungu atakuweka huru, Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa sana. Ibada zetu zinapatikana pale kuanzia Jumapili, kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Siku ya Jumanne mimi mchungaji kiongozi Dickson Masima nakuwa pale nikiongea na mtu mmoja mmoja kuanzia Jumanne saa 4 mpaka saa 10 jioni, naongea na mtu mmoja mmoja mahali pale. Kwa hiyo ninakusihi sana usipange kukosa, mpendwa unayenitazama kwenye Ebeneza TV, usipange kukosa kabisa. Fika pale na Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo unapofika pale na Mungu atakwenda kuonekana. Ushauri kuanzia Jumanne kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 10 kamili niko pale nikitoa ushauri wa mtu mmoja mmoja na maombezi. Lakini siku ya Jumatano mahali pale ni Mungu Ibada ya matendo makuu, ibada ya matendo makuu. Jumatano Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole ni ibada ya matendo makuu. Kwa nini nazungumzia matendo makuu? Yale yaliyoshindikana kibinadamu Mungu anakwenda kufanya. Yale ambayo wewe umekata tamaa, Mungu anakwenda kukufungua. Yale ambayo unaona hapa ni mwisho, Mungu anakwenda kuanzisha mwanzo. Pale unapoona ni ukuta hauwezi kuvuka, Mungu anakwenda kukuvusha kwenye huo ukuta. Kama vile ambavyo wana wa Israeli waliuona ukuta wa Yeriko ni kama ukuta mkubwa, ukuta ambao unaonekana kwamba yani hawawezi kuvuka, lakini yale ambayo yalikuwa magumu Mungu akabomoa na ule ukuta ukawa salama, wana wa Israeli wakavuka. Kwa hiyo nikualike pale siku ya Jumatano. Lakini nataka nikuambie pia msikilizaji, siku ya Ijumaa tunakuwa pia na ibada mahali pale. Hii ni ibada ya kupandishwa ngazi. Katika ulimwengu wa roho Mungu lazima akupandishe ngazi. Naweza nikatolea mfano mmoja. Kuna ndege anaitwa tai. Tai ni ndege, lakini kuna tofauti ya tai na ndege wengine. Yeye kazi yake ni kuruka juu, anaruka juu na anaona mbali. Kwa hiyo ni ibada ya kupandishwa ngazi. Yaani unaruka viwango vingine, Mungu anakuinua viwango vingine. Ibada hii inafanyika siku ya Ijumaa. Hivyo basi kuna maombezi baada ya maneno ya Mungu, tunakuwa na maombezi pale. Yale maombezi yanakwenda kukuinua viwango vingine, unakwenda kupanda viwango vingine, unaenda kuinuliwa viwango vingine, unaenda kupandishwa viwango vingine siku ya Ijumaa. Lakini Jumapili ndo sasa kusanyiko kubwa la watoto wa Mungu, pia tunakutana mahali pale. Hii Jumapili ni ibada ambayo imeambatana na neno la Mungu, ni ibada ambayo imeambatana na maombezi, ni ibada ambayo Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa sana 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 sana. Leta wagonjwa, leta wenye shida mbalimbali, leta waliofungwa na vifungo vya giza, Mungu anakwenda kuwafungua. Hivyo usipange kukosa siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7:30 mahali pale. Mungu anakwenda kuonekana, Mungu anakwenda kufungua. Leta wagonjwa, leta wenye shida mbalimbali. Ni Mlima wa Moto Kigamboni. Usisahau hii, Mlima wa Moto Kigamboni kwa Mchungaji Dickson Masima. Wengine wanapenda kuniita mzee wa fire. Wengine wanapenda kuniita mzee wa fire. Kwa nini wananiita mzee wa fire? Kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo anaifanya mahali pale. Kwa sababu ya ule mwitikio wa Roho Mtakatifu ambao Roho Mtakatifu ameendelea kuuachilia mahali pale. Fika mpendwa, mama njoo mahali pale. Baba, kijana, binti, usipange kukosa. Njoo, watu wengi wamefunguliwa pale. Watu wengi wamemuona Mungu pale. Wewe basi njoo uwe sababu ya Mungu kuonekania. Uje pale uwe sababu ya Mungu kukuponya. Uje pale uwe sababu ya Mungu kukuinua. Uje pale uwe sababu ya Mungu kukufungua kwenye vifungo ambavyo shetani amekufunga. Mpendwa msikilizaji, Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole ni mahali ambapo watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanawekwa huru. Nimemuona Mungu akitenda mambo makubwa sana. Shalom, shalom. Ninakualika sasa kwenye ibada zangu zote ninazozifanya mahali pale, na Yesu mtenda miujiza, Yesu asiyeshindwa, Yesu anayeweza atakwenda kukuweka huru. Mungu akubariki. Ungependa kuwasiliana nami Mchungaji Dickson Emmanuel Masima, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto pale Kigamboni Geza Ulole, labda nitoe mawasiliano yangu. Namba yangu ya simu ni 0756 26 70 63. Hiyo ni namba ya Voda. Napenda labda nirudie ili uweze kupata mawasiliano mazuri, ni 0756 26 70 63. Na namba yangu ya mawasiliano ya Tigo ni 0718 59 50 21. Piga namba hizo, nitakusaidia, nitakupa maelekezo namna gani utafika pale. Kwa mawasiliano hayo utatuma message, utanipigia, nitakupa maelekezo, unaweza kufika mahali pale Kigamboni, Mlima wa Moto, Geza Ulole, mahali ambapo nimekualika mahali pale, na Mungu atakwenda kukutembelea. Naamini utakapopiga simu hiyo na ukafika mahali pale ukapata maelekezo, ukakanyaga kwenye madhabahu ile ya Mlima wa Moto Kigamboni, hautabaki kama ulivyokuwa. Ninamwamini Mungu, hajawahi kushindwa, nimeona akifanya mambo makubwa sana. Tuwasiliane kwa namba hizo, nikupe maelekezo, nitakuombea, lakini pia ufike mahali pale ili ukutane na mkono wa Bwana.